Ningependa kuwashukuru wanahisa wenzangu kwa mahudhurio yenu mazuri na hiyo kuchukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi katika mkutano huu wa tatu wa wanahisa. Karibuni sana.
Kauli mbiu mpya ya benki ni tafsiri kesho yako leo, yani defining tomorrow today. Hii ni katika kuleta chachu kwa wafanyakazi ili kuboresha huduma kwa wateja na kuwaonyesha namna ambavyo benki inawajali katika kuboresha na kutatua vikwazo vya kibiashara katika maisha yao ya sasa na ya baadaye. Benki imeboresha huduma mbalimbali. Wateja wa Mwanga Hakika Bank kwa sasa wanaweza kufanya malipo ya serikali, kununua luku, kulipia ving'amuzi, kununua muda wa maongezi na malipo mengine mbalimbali kupitia simu za kiganjani. Msisitizo unawekwa katika kuboresha huduma zetu ili ziwe za kisasa zaidi na kuongeza ubora wa huduma za TEHAMA ili kufikia wateja wengi zaidi na kupata huduma zetu popote walipo. Pitio la utekelezaji wa mpango wa biashara kwa mwaka mmoja uliopita, benki iliendelea kufanya vizuri kwa mwaka 2021 kwa kuongeza na kupanua wigo wa biashara. Amana za wateja ziliongezeka na kitabu cha mikopo kiliongezeka. Katika kukuza biashara na kuwafikia wateja wengi zaidi, benki ilihamisha tawi lake la Moshi na kulipeleka kwenye jengo lenye muonekano mzuri zaidi. Katika kutekeleza mpango kazi wake, benki itaendelea kupanua wigo wa biashara na kufungua matawi zaidi katika miji mikubwa ya kibiashara kama Mwanza na Mbeya.
Mtaji wa benki ngazi ya kwanza umeendelea kukidhi hitaji la kisheria ya Benki Kuu ambapo unatakiwa usipungue bilioni 15 kwa muda wote. Benki inaendelea na kujitahidi kukuza mtaji kwa faida inayopatikana kila mwaka, huku jitihada zingine zikiendelea za kuongeza hisa kupitia wanahisa waliokuwepo na wale wapya watakaokuwa wanaendelea kupatikana.
Maendeleo haya yananipa faraja na kwa kweli nawapongeza wanahisa kwa kujitoa kwenu, lakini bodi na wafanyakazi kwa ujumla.
Ni kuweza kuiraise sifa na uwezo wa benki hii to a high level.
Kwa hiyo nawashukuru sana, mkutano wetu ulikuwa mzuri sana na nawapongeza sana.
Mwanga Hakika Bank, defining tomorrow today.